City Institute of Health Dar es Salaam Stars amemaliza kwa 1-1. Goli la timu ya taifa Tanzania limefungwa na Selemani Mwalimu, na tunajua Selemani alikuwa akianza karia yake pale Moshi chini ya mashindano makubwa kwelikweli ya Bimkubwa Ramadhan Cup ambayo yamemtengeneza kwa kiasi kikubwa kijana huyu, na mpaka hivi sasa tunashuhudia matunda, na hivi sasa tuna enjoy kwelikweli kuwa na mchezaji ambaye anaiwakilisha vyema timu ya taifa ya Tanzania kule katika michuano hii ya kufuzu kombe la dunia. Na hapa naungana na mkurugenzi wa City Institute of Health Dar es Salaam, Daktari Shabani Amiri Mwanga, kutueleza furaha yake leo na nini hasa anajisikia mara baada ya matokeo haya. Shabani, huko moja kwa moja kupitia Nakivona.
Naam, habari za studio, habari za hapo Dar es Salaam.
Dar es Salaam ni kuzuri na tumemaliza vyema matangazo ya mubashara ya mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Congo Brazzaville. Tukaona si vyema kumaliza matangazo haya bila kukutafuta leo. Kijana wako kutokea kwenye mbao ndefu ameingia na akaonyesha kile ambacho mara zote huwa akikifanya. Pengine kwa upande wako hili umeliona na nafsi yako imefarijika na kusawijika kwa kiasi gani, Shabani?
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila anachokipanga mwanadamu Mwenyezi Mungu alishakipanga.
Sahihi.
Kwa hiyo zaidi ni furaha, lakini ni kuonyesha ni kwa jinsi gani kijana amekomaa na ni kwa jinsi gani kwamba alistahiki kwenda Morocco, lakini pia ni kwa jinsi gani anastahiki kucheza katika klabu kubwa ya Simba Sports Club barani Afrika. Huyu ni Selemani Mwalimu the Gomez, kijana ambaye alianza mpira katika grassroots, tunaweza kusema chini kabisa, lakini moja ya mfungaji bora wa mashindano ya bi mkubwa Ramadhan Cup, na baadaye akatimkia timu ya Polisi, akaenda KVZ Fountain Gate, lakini akapatikana dili la kwenda Morocco, na hivi sasa yuko Simba Sports Club, na leo hii ameitumikia timu yake ya taifa na kuitoa kimasomaso timu ya taifa katika dimba la kule nchini Kongo. Kwa hiyo ni furaha kwangu kubwa, lakini nadhani ni furaha kwa Watanzania wote, lakini ni furaha kwake kwa juhudi alizozionyesha na kitu alichokifanya kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mkubwa na anastahili kuwa mkubwa. Selemani Mwalimu the Gomez.
Umekuwa karibu sana na Selemani Mwalimu pindi ambapo anarejea Tanzania, lakini pia kipindi ambapo alikuwepo hapa na hasa pia akiwepo kule Morocco, kuwa mnafanya sana mawasiliano wakati wa michuano hii, na baada ya kuliona jina lake limeapia katika wale ambao wameitwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, wewe kama mlezi na mtu wa karibu wa Selemani Mwalimu, ni kitu gani ulimuelekeza ama ulimwambia kwa kumuhusia kijana wako?
Hakuna zaidi ya nidhamu. Lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ndio ufunguo wa kila kitu. Hata ukiwa kwenye pitch, ukiwa kwenye uwanja, nidhamu ndio kitu cha msingi sana, kwa sababu unapokuwa na nidhamu unafanya maamuzi ya uhakika na maamuzi ya busara, na utaona nidhamu ndio imempelekea amepata touch moja maridadi, na hiyo ndio ikapeleka majonzi kwa timu ya taifa ya Kongo, kwa sababu tayari walishaamini kwamba dakika 90 zimekwisha na Tanzania wamelala. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho tunazungumza naye ni nidhamu, na hili limedhihirisha na wengi mnaliona kwamba Selemani Mwalimu ni mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu sana, na hiyo ndicho ambacho huwa tunamuhimiza. Mazoezi ni ari ya mtu kweli, ana talenti, ana uwezo mkubwa, lakini ukiwa na uwezo mkubwa kama hauna nidhamu huwezi kufanikiwa nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja. Kwa kikubwa tunachomuhimiza na kikubwa ambacho tunazungumza naye ni nidhamu. Anapokuwa ana strike awe na nidhamu, anapokuwa anapokea mpira awe na nidhamu, anapokuwa anashuti awe na nidhamu. Nidhamu ndio ufunguo wa mafanikio ya kila kitu. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa, na nadhani hivi karibuni tulizungumza na waandishi wa habari kupitia kituo chenu cha Nakivona, nilisema kabisa Selemani Mwalimu atakuja kuwaonyesha na kuwa tegemezi katika taifa letu la Tanzania. Nadhani hazijapita wiki mbili au tatu, hili limejitokeza leo kuonyesha ni kwa jinsi gani ametusaidia timu yetu ya taifa.
Shabani, kuna kitu gani kimejificha nyuma ya Bimkubwa Foundation? Tumeona huu ni mwaka wa Bimkubwa Foundation Kutoka hadharani na kujimwayamwaya kama si kujimwagamwaga baada ya mafanikio makubwa kwa vijana ambao wamepita katika misingi ya Bimkubwa Foundation, kwa maana Bimkubwa Ramadhan Cup, na hivi sasa wanawika, wengine wakiimbwa katika vilabu vikubwa pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Unamzungumzia Wilson Mparianda Nangu pamoja na Selemani Gomez. Kitu gani kipo nyuma ya pazia kwenye michuano hii, Shabani?
Unajua Bi Mkubwa Ramadhani Cup huwa naifafanua. Bi Mkubwa maana yake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wanamichezo wa Hai tunamuita Bi Mkubwa. Kwa hiyo yale mashindano yanaakisi kazi kubwa alizokuwa akizifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kupitia mashindano haya yale, sisi tunawakusanya vijana, tunakaa na vijana kueleza majukumu yao juu ya serikali yao, kuiunga serikali mkono kwa kazi kubwa anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumegundua na tumeona kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa raia namba moja katika masuala mazima ya uhamasishaji wa michezo nchini. Tumeona viwanja mbalimbali vikijengwa na vingine vikikarabatiwa, lakini tumeona hata viwango vya soka kwenye timu zetu za hapa mjini, za hapa Tanzania zimepanda viwango, lakini pia hata timu yetu ya taifa kwa mara ya kwanza CHAN tunafika robo fainali, ni kutokana na hamasa kubwa ambayo anaifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ya yale mashindano yanaakisi Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo unapokuwa na mashindano hayo yenye jina kubwa, ni lazima yaonyeshe athari chanya kwenye jamii. Na kwa mara ya kwanza nayafungua mashindano yale, niliwaambia wanahai, tamaa yangu ni kuwaona wachezaji wetu, moja, wanacheza soka la kulipwa, lakini mbili, wanacheza ligi kuu, na nilitaja kabisa Simba Sports Club au Dian Africa. Sasa hivi tuna wachezaji wawili, Wilson Nangu anacheza Simba Sports Club, lakini tunaye Seleman Mwalimu ambaye anacheza Simba Sports Club, lakini tunao takriban wachezaji 15 wapo ligi kuu, wapo ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Haya ni matokeo chanya kupitia mashindano ya Bi Mkubwa Ramadhani Cup ambayo yanarindimba kila mwaka wilayani Hai, na hivi sasa yametinga Dar es Salaam. Kwa hiyo nyuma ya pazia kuna nini? Ni mashirikiano makubwa, lakini kuonyesha athari chanya kwenye sports ndani ya wilaya yetu ya Hai.
Nikikupa nafasi ya kutamba ama kuzungumza na hao vijana wako ambao sasa hivi wapo ligi kuu, wengine wako ligi daraja la kwanza na wengine ligi kuu, vilabu ambavyo vinatazamwa kwa jicho la tatu, kama mkurugenzi wa Bimkubwa Foundation, karibu kwa kuwaasa ama kuwapa neno la faraja vijana hawa.
Kucheza timu kubwa isiwe ni ndio mwisho wa mafanikio na kwamba wamefika. Hapana. Pale kwenda kwenye timu kubwa ni kuonyesha uwezo. Hivyo wachezaji wote ambao wapo kwenye timu kubwa wanatakiwa waonyeshe ari na wacheze kwa bidii kuonyesha tofauti yao walikotoka na walipoingia, kwamba unaposajiliwa kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club lazima uonyeshe kwamba ulikuwa unastahili kuwepo Simba Sports Club. Umeona Selemani Mwalimu anatokea kwenye ubao mrefu, anaingia dakika za mwisho, lakini anamuonyesha na kumwajibisha na kumwambia mwalimu kwamba alikuwa anastahili kucheza dakika zaidi alizopewa. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo vijana wote waliosajiliwa na timu hizi kubwa wanatakiwa waonyeshe kwamba si kweli kwamba hawana uwezo, wana uwezo, na wanapopewa nafasi wazitumie nafasi hizo kama alivyoitumia Selemani Mwalimu. Lakini wale wengine ambao bado wapo wilayani Hai, nitumie fursa hii kuwaambia Baluta continua, no one can stop reggae. Tunaendelea kuwakuza, tunaendelea kuwalea, lakini tutaendelea kuwatangaza ili waweze na wao kutoka kuelekea kwenye mashindano makubwa au timu kubwa hapa Tanzania na barani Afrika.
Asante Shabani kwa muda wako na tunakushukuru kwa kuwa mara zote tunapokutafuta umekuwa ukitunga mkono na kutupa ushirikiano wa hali ya juu. Asante sana na ubarikiwe sana Shabani.
Asante sana, asante sana.
Naam, huyu ni mkurugenzi wa Bimkubwa Foundation ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa akiwalea baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, akiwemo huyu ambaye leo amelitoa kimasomaso.